Ni wakati mwingine tunakuja hewani tukikuletea yale magumu yanayopita kwenye meza zetu za Nitetee Foundation ambayo yanasababisha mimi au sisi na nyie tuweze kuwasaidia watu ambao wanakuja kwetu kwa namna moja ama nyingine, ili basi na wao wajione kwamba ni watu wenye furaha na wanapata haki zao za msingi. Kabla sijakuletea hili ambalo limefika mezani kwetu ambalo linasikitisha, kwanza niongee na wewe ambaye una mtoto mdogo, una mgonjwa, una mama mjamzito, una vidonda vya tumbo, lakini umekuwa ukisumbuliwa na pressure, sukari, tumia bidhaa zetu za Nifo Herbal ili uweze kuondokana na matatizo hayo. Mkononi hapa nina unga wa Miracle Uji ambao unamsaidia mtoto asiyependa kula. Yaani mtoto asiyependa kula mpe tu, yaani mtengeneze hii nusu kilo haiwezi kuwa imekwisha. Lakini utaona matunda makubwa sana. Lakini pia mama mjamzito ambaye mara nyingi kina mama tunatema mate, tunapata kichefuchefu kipindi cha ujauzito, mpe uji, utamsaidia sana. Lakini mzee ambaye hali vizuri, mgonjwa, mtengenezee uji. Ambaye haongezeki kilo, mtengenezee huu uji, utaniambia ulichokiona kwa sababu unafanya kazi hapo kwa hapo. Akinywa leo, kesho anaanza kuumwa njaa na lazima atakula na afya yake itarudi. Na mtoto wangu anaitwa David, ni wa miaka 3 na kitu. Anakula chipsi mbili, hashibi na akili darasani imeongezeka, na ni mtoto ambaye sasa hivi uelewa wake umeongezeka, mwili wake ameongezeka kutokana na bidhaa yetu ya Nifo Miracle Uji. Usisahau kuna Nifo Miracle chai na nyingine nyingi tu ambazo unazipata kwetu. Basi niko na mama hapa ambaye ametutembelea, atatuambia kwa nini ametafuta hapa, manake amenihadithia kwamba amepotea potea sana kiasi kwamba mpaka amekuja kufika hapa alikuwa tayari amechoka na alikuwa ameshakata tamaa. Lakini ameanza safari yake asubuhi saa 1 na sasa hivi ni saa 6. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani ambavyo alikuwa anatamani afike aweze kutoa lile dukuduku lake. Tuangalie jinsi gani tutakavyosaidiana sisi na yeye kulitatua. Karibu. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Bibi Nyodo au Mwanaidi Shabani.
Bibi Nyodo. Mimi Bibi Nyodo hapo ndo pamenigusa.
Ndo sawa.
Nani tena Nyodo? Nyodo ni wewe mwenyewe?
Yupo mjukuu wangu wa watatu kwa mwanangu ambaye ni wa jina langu mimi. Sasa nikana nyodo sana, wakawa wanakaita nyodo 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 nyodo, basi ikawa Bibi Nyodo Bibi Nyodo.
Ana umri gani huyo mjukuu?
Miaka 5 huwa anaenda wa 6.
Bibi Nyodo.
Kanyodo kenyewe.
Asante sana Bibi Nyodo, karibu. Hebu tuambie angalau kwa kifupi.
Mimi mwanangu nimeguswa. Mimi kama mzazi. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Nyamongolo. Kule anakaa binti yangu. Sasa siku moja nikaenda kumuona. Nilipofika pale nikamuuliza, jamani mama mchungaji yupo? Akasema, "Hey, mama mchungaji alishaugua. Nini anaumwa?" Naye sasa hatujui. Kaambia mbona nilimwachaga ameshajifungua, si alikuwa na kichaa cha mimba. Akasema, "Kiliendelea. Twende basi nipeleke nikamuone." Akasema mama alishafungiwa ndani. Wamfungia ndani mtoto. Sijui mtoto anashinda wapi.
Yaani mume wake ndo mchungaji.
Ehe.
Na alijifungua lini?
Kwa sababu alijifungua yule mtoto wa kwanza, mjukuu wangu mimi ni mdogo.
Huyo Nyodo.
Yupo mdogo wake na Nyodo mwenyewe ni mdogo, yule ni mkubwa. Kwa hiyo kama sio miaka 2 basi mwaka mmoja na nusu. Unaona? Akasema sasa alishajifungua, sema kimemrudia. Jamani twende wewe. Hey, si tunaogopa alishamfungia.
Yaani ni kifafa cha mimba.
Ehe.
Alikipata kwa mtoto yupi?
Huyo huyo ndiye kwambia na mwaka mmoja na nusu au miwili.
Ambaye ni mkubwa kwa huyu mdogo.
Kwa yule wa kwangu sasa ni mdogo.
Okay.
Huyo ni mkubwa kwa sababu mama mchungaji aliwahi kujifungua, mwanangu mie bado. Akasema, hebu tuende.
Aha.
Akasema mama, labda tuzunguke dirishani ukamchungulie.
Kwa nini alifungiwa?
Sijajua, mimi sikai pale. Unajua nakaa wapi? Mkoroshoni kabisa kupita Kisesa.
Kwa hiyo pale unaenda kumtembelea binti yako.
Nilikwenda kumtembelea. Sasa nikakutana na hayo magumu.
Majirani walikuwa hawaoni.
Nikaambia ina maana nyie hamjafuatilia hata kwa mwenyekiti hata kwa balozi, kweli mtu anakuwa hivi? Akasema mama, si hata tuelewi. Nikamwambia Kafungiwa na mume wake.
Amefungiwa na nani ndani? Ambaye ndio huyo mchungaji? Kwa nini?
Sijui.
Ulivyochungulia dirishani uliona nini?
Nililia. Mama, nililia nisikia tumbo una.
Ni amefungiwa tu ndani au kafungwa labda miguu?
Subiri. Kafungiwa ndani chumbani, halafu kafungwa hivi. Halafu kafungwa na miguu.
Nikamwambia anakulaje? Mama, hebu tutoke bwana, sisi hatutaki shida. Nikamwambia hapana. Anakulaje? Haya, nimekuja na ndizi sasa nataka nimpe, nitampaje?
Na mlijaribu kumuita? Aliitika?
Nitalikolelaki. Anasema nifungulieni.
Kwa Kisukuma.
Subhanallah. Mimi nikamwambia twende. Tukatoka.
Lini hiyo?
Jumapili.
Hapo mume yuko kanisani. Ana kanisa au
Ana kanisa.
linaitwa nini?
Ah, mama yangu, mimi na hivi sifuatiliagi, mimi mwenyewe Muislamu. Umeona? Nikamwambia hivi huyu baba kweli analiza mziki mzito namna hii, mke wake yupo na hali sio mbali.
Kanisa liko mbali na hapo anapokaa. Na hiyo nyumba wanayokaa ni ya kwake, amejenga, amepewa, amejenga ya kukaa bure.
Amepewa tu. Amepewa. Sijajua sasa maisha ya mwanadamu huwezi kuyachunguza.
Na amekuwa akimfungia kwa muda gani ulivyouliza?
Kuugua ameugua muda mrefu mama, si zaidi ya mwaka sasa. Kwa sababu mimi nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana ndio nikawa nimehama kwa binti yangu, nimejenga wapi? Kwa Mkoroshoni. Kwa hiyo nikawa nimemwacha, hiyo hali bado inamtesa. Kwa hiyo mimi karibu namaliza mwaka mtu kafanyiwa hivyo. Si muda mrefu. Umenielewa? Ehe, kila nikija hakuna badiliko. Labda anaweza akawaita angalau basi hata ndugu zake kwamba mimi huyu mtu mimi naona hapana, huwezi kuchoka.
Nimechoka.
Kwa mwanadamu mama, huwezi kuchoka. Sema nimejaribu huwezi kuchoka.
Yaani mume aseme kwamba mimi nimechoka.
Unasema jamani, hebu kanisaidieni basi angalau na nyie.
Kwa lugha nzuri.
Ehe, kwa sababu mimi nimejitahidi kiasi changu, sasa naona nani na mimi mnisaidie kidogo, kwa sababu huu mzigo ni wangu, ni wa kwake yeye, sio wa ehe.
Je, hebu ngoja nikuulize kitu Bibi Nyodo. Ana watoto? Wakubwa wadogo?
Wakubwa mimi najuaga, nasikiaga mtoto mwingine kama miaka 20 kama sikosei, wa kiume.
Wa kike wa kiume? Wako wapi?
Sasa siwezi kujua. Kwa hiyo sikutaka kufuatilia sana, nikaona ngoja kwanza nimsaidie huyu mama tupate muafaka.
Pale anapoishi hakuna majirani?
Wapo.
Muda wote tangu saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 umekuja kupapata hapa kwetu saa 6 hii. Ulikuwa unazunguka wapi?
Nilikuwa nahangaika tu kwa sababu si nimesubiri sasa huyo bosi anipokelee simu, kumbe na yeye yuko kipindi ndio hicho anafanya sasa.
Apokelee simu.
Kabidi nikae nitulie.
Lakini nakushukuru sana. Yaani wewe ni mwanamke mwenye huruma. Kwa sababu angalia wale waliokuzungusha dirishani wanakuambia tusikutwe, tusikutwe, wanaogopa.
Wanaogopa.
Na hiki ndio kinasababisha wanawake wengi wanaumia ndani.
Tuumie.
Mtazamaji unayenifuatilia, kama wewe ni mfuatiliaji wa makala zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge, miaka kidogo iliyopita tuliwahi kukutana na janga kama hili hili la dada ambaye alikuwa amefungiwa ndani na mume wake, ambaye alikuwa akiletewa chakula kama mbwa. Kama mtakumbuka, yule dada alifariki, alikuwa anaitwa Esther, na tulimtolea kwenye nyumba ambayo tulivunja mlango tukiwa tunashirikiana na serikali za mtaa. Kwa hiyo tulivunja mlango tukamtoa, alikuwa na manywele, alikuwa anajisaidia pale pale, alikuwa tayari amechubuka baadhi ya mwili wake. Kwa hiyo tulichokifanya, tulimhudumia kadri ya uwezo wetu, lakini afya yake ilikuwa imeshadhorota sana na alifariki dunia, na tulienda kumzika mkoa wa Kilimanjaro kule wilayani Rombo. Na hili lilitokea pia kwa ukatili huu kama ambao tumeusikia kutoka kwa Bibi Nyodo hapa. Lakini zaidi ni mshukuru huyu mama, ameacha kazi zake, hakukata tamaa kuanzia saa 1 mpaka saa 6 ili tu aweze kumtetea mwanamke mwenzie. Wanawake tupendane. Wale majirani ambao mko pale aliko yule mama aliyefungiwa ndani, hebu kwa nini hamjaweza kuchukua uamuzi aliochukua huyu mpaka mfike kwetu, au mfike hata polisi, au ustawi wa jamii, au sehemu yote ile ambayo kuna serikali, hata kwa mwenyekiti basi, ili angalau yule mtu aweze kuokolewa.
Ndio.
Hatutoliachia hapa, tutafanya jinsi ya kwenda kumuona na kuhakikisha tunamuokoa ili aweze kupata haki zake za msingi, kama ni matibabu. Hakuna mtu anayefungiwa ndani kama mbwa siku hizi jamani. Kwa hiyo tutampata, na ikiwezekana tutampata na huyo mchungaji atajibu kwa nini amemfungia mke wake ndani na mtoto wake hujui anapokaa kabisa.
Tutampata tu mama, usijali. Tukishafika pale tutampata.
Kwanza ni kushukuru, nitakupatia nauli ya kuweza kurudi, lakini pia nakupa na namba zangu za simu. Sasa usimpigie tena meneja, unipigie mimi. Namba zangu ni hizi hapa juu. Kwa hiyo utanipigia hizi namba uniambie umefika na bado yuko ndani, njoo. Hilo tu, alafu mimi nafunga safari na kuja. Hii hapa namba. Basi mtazamaji, nafikiri tumwache bibi aondoke. Mimi ni mama, lakini kwa sababu anajiita Bibi Nyodo, tuendelee kumuita Bi Nyodo.
Kwa hiyo ataondoka na atatupa mawasiliano. Akifika pale usimwambie mtu yeyote, yaani wewe kimya kimya, amefungiwa kufuli lipo sio halipo, wewe tupigie, mimi nitakuja mara moja ili niweze.
Simwambie. Basi.
Unaona wagonjwa walivyowajaa pale nje, wako wangapi?
Tumsaidie.
Zaidi ya 10 wananisubiria ili niwasikilize.
Wengi wengi mama. Mungu atakutetea.
Wakati huo wewe unaenda, nikiwamaliza tu mimi nakuja.
Basi sawa.
Shukran, endelea kufuatilia kisa hiki ambacho kinasisimua tena upya kwenye fikra na akili za Nitetee Foundation.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.